Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na changamoto sana. Wakandarasi wetu, wazabuni wetu hawalipi kwa wakati. Leo ukifanya kazi na serikali, ukichelewa kumaliza mradi, serikali wanakupiga penalty. Lakini serikali inapompa kazi mzabuni au mkandarasi, ikichelewa kumlipa yenyewe haipigwi penalty. Na nafikiri ni vizuri tuweka utaratibu hapa, ikiwezekana na serikali pia inapochelewa kumlipa mkandarasi au mzabuni, na mwenyewe pia iweze pia kupigwa penalty. Na hii ni mbaya zaidi mwenyekiti, kwa sababu watu wetu hawa wanakopa fedha benki, kule kwenye benki wanapewa riba. Kwa hiyo kadri wanavyochelewa kulipwa na wao wanachelewa kufanya marejesho, mwisho wa siku wanapata hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri utoe tamko kwenye halmashauri zetu, lakini pia na kwenye taasisi zote za umma ambazo zina madeni, walipe madeni kwa wakati. Mheshimiwa Rais alishasema jambo hili, mtu yoyote asitangaze tenda kama hana fedha ya kulipa, lakini hali huko ni mbaya. Nenda karibuni kila mahali, halmashauri hazilipi, nenda kwenye taasisi za umma hazilipi, kuna madeni kila mahali. Kwa Mheshimiwa Waziri, tunaomba hili jambo uliweke vizuri, kwa sababu tunajua wewe ni mchumi mbobezi na unajua kwenye masuala ya uchumi lazima pia uangalie circulation ya watu wako wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali za biashara. Lakini jambo